Miongoni mwa kitu ambacho tunahitaji kukizungumza kidogo ni kitu kinachomuhusu Diarra. Ni nini ambacho kimemtokea Diarra? Kwa nini amekuwa mchezaji wa namna hii? Kwa nini amekuwa ni mchezaji ambaye anaruhusu kufungwa na mabao ambaye anafungwa yanakuwa ni mabao ambayo yanatia mashaka? Je, kinacho mkosi ni timu ambayo anacheza, kwa maana kikosi cha Young Africans, kwa maana backline ya Young Africans haifanyi kazi, ama ni udhaifu wake? Utakumbuka clean sheet kwenye michezo mitano ana clean sheet mbili. Alipata clean sheet dhidi ya JKT Tanzania ambapo mchezo huo Young Africans walipata sare ya 0-0. Lakini pili, alipata sare kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambapo Young Africans walishinda 4-0. Lakini mara baada ya hapo Diarra amekuwa wa kufungwa. Kwenye mchezo dhidi ya Ken Gold alifungwa bao la maajabu ambapo alifungwa bao takriban mita, zilikuwa mita ngapi zile by the way? Zilikuwa mita 50 kutoka katikati ya uwanja na akakutwa pale pale alipokuwa akatunguliwa safi kama amesimama. Lakini pili akaja kufungwa kwenye bao moja mbele kikosi ya KMC, kikosi ya KMC kikipata ushindi wa bao 6, I mean Yanga akipata ushindi wa bao 6-1. Mchezaji wa KMC alifunga bonge moja la bao katika mazingira ambayo inawezekana watu wengi hatukuwa tunatarajia. Lakini mara baada ya hapo Diarra akafungwa leo pia katika bao ambalo kiukweli ni bao la uzembe, na unaweza kulaumu backline, lakini moja kwa moja mimi nitakwambia anastahili kulaumiwa ni goalkeeper, kutokana kwamba sehemu ambayo yeye mwenyewe binafsi alikuwa amesimama na mpira ulipoenda kumkuta. Kusema la kweli ni miongoni mwa magolikipa ambao kiwango chao kimeshuka. Sio Diarra yule ambaye sisi tunamjua, sio Diarra ambaye sasa unaweza ukamtegemea kwamba tuna goalkeeper ambaye yuko huku nyuma, huyu ndio goalkeeper. Hapana, amekuwa na makosa mengi binafsi mengi sana ambaye amekuwa akiendelea kuyafanya, na nadhani Young Africans wanahitaji kumsaidia. Maybe ana shida ya kisaikolojia. Unajua sometimes tunaweza tukawa tunawalaumu wachezaji, lakini hatujui kwamba huyu mchezaji ana tatizo la kisaikolojia, kwamba anapitia hali ngumu fulani ambayo watu hawajaigundua, na once hiyo hali ikiwa wazi, kila mmoja akaweza kuijua hiyo hali, inakuwa ni rahisi kumtibu huyu mtu. Yaani ujue kwamba huyu mchezaji wangu ana changamoto gani. Ukishaifahamu hiyo changamoto ambayo mchezaji alionayo, kinachofuata hapo ni wewe basi kuweza kumtengeneza. Mimi napenda sana kutumia neno kumtengeneza. Kaeni naye chini. Lakini pia kama ni mchezaji ambaye anafanya makosa mara kwa mara, this time ya kumamini mchezaji Aboutwalib Issa Mshery, kwa sababu huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Tunadhani ana vitu vingi ambavyo vinafanana na kaka yake kwa maana Diarra. This right time ya kumweza kumwamini pia, kwa sababu kama mchezaji anafanya vibaya, mpe time kidogo, relax, maybe anahitaji kutulia, maybe anahitaji kupumzika. Lakini kama kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya kikosi ya Young Africans, anahitaji kutibiwa, kwa sababu hii si nzuri kwa kikosi ya Young Africans. Mathalan, msimu uliopita Young Africans alifungwa mabao 14. Of course bado ni msimu huu amefungwa mabao machache, lakini mabao 14 kwenye michezo 30. Young Africans still bado wana michezo 10. Manake kwa trend hii alionayo, manake michezo 10 iliyosalia, kama atafungwa bao kila baada ya dakika 180 kama ilivyo sasa hivi, manake atamaliza msimu amefungwa mabao 15. Na hii haitokuwa record nzuri sana kwake yeye, itakuwa inamweka kwenye hali ambayo si nzuri yeye pamoja na kikosi chake cha Young Africans, kwa sababu inamweka kwenye nafasi ya kukosa clean sheet, kwa sababu msimu uliopita alikosa kiato cha mfungaji bora, I mean, gold gloves, kwa sababu ya kuruhusu mabao mengi sana. Na ukitazama mfano hata msimu uliopita alifungwa mabao 18 huku Simba akifungwa mabao 17, na kwenye msimu Simba walifunga mabao mengi kuliko kikosi cha Young Africans. So ukiangalia mfano msimu wake wa msimu juzi alijitahidi angalau kushusha ile level ya mabao msimu juzi, Alishusha ile level ambayo msimu jana alishusha level ya mabao alifungwa msimu juzi. Kwa maana msimu jana amefungwa mabao 14, lakini msimu juzi alienda kufungwa mabao 18. Msimu huu tayari ameshafungwa mabao 9. Maana yake anaweza kujikuta anaenda kuipita tena record mabao aliyofungwa msimu uliopita. Na kwangu mimi nadhani sehemu nzuri ambayo inakuonyesha kwamba sasa huyu goalkeeper ama mchezaji Amekuwa matured ni the way ambavyo anavyozidi kuimprove kila siku, kwa maana anazidi kufunga kila siku, kwa maana anazidi kuwa na performance kila siku. Huyu mtu anakuonesha kwamba sasa kuna kitu kikubwa sana ambacho anakitengeneza na iko improvement. Lakini zipo taarifa za ndani ambazo zinaeleza kwamba the guy itabidi aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans. Maybe mara baada ya kusikia hizi taarifa za kwamba inabidi aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans, kuna namna imemuathiri kwenye kichwa chake na amekuwa akifanya makosa ya mara kwa mara. Na tayari kuna goalkeeper ambaye nimekuwa nikikwambia kwamba Young Africans wanamtazamia. Kwangu mimi hii sio saini nzuri, anafungwa mabao ya ajabu sana. Na si hiyo tu, leo ukiangalia mfano Dickson Job ameokoa mchomo ambao kimsingi ilibaki kidogo sana mambo ingie ndani. So anahitaji kusaidiwa in psychological. Ni mchezaji ambaye nyote mtakubaliana na mimi kwamba ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa sana. So kama ni mchezaji ambaye tunakubaliana kwamba ana kiwango kikubwa sana, tunasema kwamba shida alionayo inawezekana ikawa ni shida ya kisaikolojia na kubadilika style ya kucheza. Na the way ambavyo ana games zinazofuata ni games zitakazokuwa na pressure kubwa sana. I think kuanzia game inayofuata mpaka Yanga wanakuja kumalizana na kikosi cha Tabora United, watu kama wamecheza game za kimaamuzi, na hizo ndio game ambazo either zinaweza zikawapa ubingwa ama wasipate ubingwa ligi kuu Tanzania Bara. Kwa nini? Kwa sababu Yanga watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Yanga watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha Simba tarehe 8, watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha Azam, and then watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha Tabora United. Hizi ni game ambazo hata msimu uliopita zilimpa tabu sana. I mean round ya kwanza zilimpa tabu sana. Na hapo ndipo ambapo alimpa Simba uongozi na Simba kupata mwanya wa kusema kwamba anaweza kuwa bingwa, kwa sababu of course alishinda mbele ya Simba kwa idadi ya bao 1-0, lakini haku make it mbele ya Azam FC akafungwa, haku make it mbele ya Tabora United akafungwa. So hii ni michezo miwili ambayo ni ratiba ambayo kimsingi asipokaa vizuri anaweza kujikuta anapotea and then anautoa ubingwa. Miongoni mwa kitu ambacho sasa hivi Hamdi inabidi akifanye ni kuwarudisha wachezaji wake kwenye fitness level kubwa sana. Kusema la ukweli, sometimes ninaona wachezaji wa Young Africans kama wamechoka choka. Yaani sio hiyo Yanga ambayo tulikuwa tunaitarajia kuiona. Yanga hii kuna some kuchoka choka. I don't know ni fatigue ama mazoezi au wamepewa uhuru, I don't know. Lakini naona some fatigue, na hizo some fatigue ndio zinasababisha kikosi kinafungwa mabao ya ajabu na sometimes wanashindwa kufanya vizuri kwenye baadhi ya game. So Diarra ni miongoni mwa wachezaji ambao kwangu mimi amenikera katika mchezo wa leo kwenye aina ya bao ambalo alifungwa. Lakini big shout out sana kwa ndugu yangu Clement Mzize, amefikisha mabao 10 kwenye ligi kuu Tanzania Bara na anaendeleza mbio za kukitafuta kiatu cha mfungaji bora. Niseme nini kwa Prince Dube ambaye naye pia ameendelea kuwa bora kila uchwao. Sasa ana mabao 9, kamkimbia Jean Laua na Leon Ateba pamoja na Elvis Lupia pamoja na Pacome Zouzoua ambao wachezaji 8 wana mabao 9-9. Simba watakuwa kazini siku ya kesho kutwa kutafuta ushindi mbele ya kikosi cha Namungo FC. Mara baada ya hapo anarudi kucheza na Azam FC. Huge ratiba. Watahitaji kuona namna ambavyo watakavyopambana. Mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi na kushukuru sana wewe ambao umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho, and bye bye.